Ndugu zangu wanaotufuatilia kwenye mtandao, Bwana Yesu asifiwe. Leo imekuwa ni sabato ya kipekee na ningependa kuweza kuwafikishia wageni ambao ningependa waweze kusikia kile wanachosema na pia tuwaelewe kwa nini tuko na wao leo siku ya sabato katika ibada hii. Nikukaribisha sana na leo tumekuwa na sabato nzuri nzuri yenye mibaraka. Nikianzia na mzee wetu Kaunda. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe.
Naamini ya kwamba sabato yako imekuwa njema.
Imekuwa ya baraka sana na tumebarikiwa na neno.
Barikiwa, barikiwa. Vile vile ujambo?
Salama sana.
Uko mzima?
Niko mzima.
Huyo ni mzee mwingine wa nguvu, tutaweza kujua habari zao kwa sasa hivi karibuni. Pia kuna mzee wetu Erastus.
Yes.
Mungu akubariki sana. Ujambo?
Jambo sana.
Sabato imekuwaje?
Sabato imekuwa njema.
Aya, barikiwa sana. Vile vile tuko na mtumishi Collins, ningependa kumkaribisha naye aweze kutusalimu. Alafu ndio tukue na jambo chache tu linalohusiana na kazi ya Mungu pamoja na vile injili inavyoendelea. Karibu mtumishi.
Asante wapenzi mnaotufuatilia, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Barikiweni tunapofuatilia kazi hii, lazima iweze kufanyika na tena ifanyike kwa nguvu na watu waliojitolea. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Bwana wabariki.
Okay, asante, barikiwa sana mtumishi. Sasa ningependa kuweza kusema ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika na inafanyika kwa njia ya ajabu. Hawa ambao nawaona hawa ni watu ambao tuliweza kufanya mkutano pale Nyamira. Pale Nyamira, na tulipofanya pale huduma, basi hawa ndio waliojitokeza. Kwa hivyo ningependa waweze kutupatia experience. Sometime ni kuweza kusikia watu kuhusiana na vile ambavyo wamepokea ujumbe, nini ilifanyika pale, maana sisi tunahubiri tu na tunaweza ona kana kwamba ni kazi rahisi. Wewe ambao unafuatilia kwa mtandao unaweza ona tu watu wamekuja wamesikiliza, watu wamebatizwa, lakini hatujuangi kabisa nini kinafanyika mpaka mtu akuje haamini leo ajiunge na sisi. Kwa hivyo nitaanza na mzee wetu hapa. Mzee. Haya. Nafikiri ya kwamba tulipokuja Nyamira kwanza hatukukuwa na habari ya kwamba tunaweza tukapatana.
Yeye yenyewe hii ni kazi ya Mungu, na ikiwa ni kazi ya Mungu ina mwenyewe. Na ni kwa imani tu tulikutana, sababu Mungu anakusudi na sisi na kazi yake.
Na ilikuwa kuaje mpaka ukakuja ukatupata kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunahubiri? Ilikuwa kuaje? Labda unaweza elezea msikilizaji aweze kupata hiyo habari kwa ufupi.
Mimi nilikuwa tu napita na jioni jioni nilikuwa katika shughuli zangu za kawaida. Lakini niliposiangalia upande hapo kwa kando kando ya barabara, nikaona kuna picha za unabii, nikaona kuna nyimbo nzuri za Kiadventista, nikasema hii roho lazima hii ni ile roho ya kweli ya wana matengenezo. Ndio sababu nikaegesha kagari kangu kando, nikasikiza siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, mpaka tukamalizana pale, na mwishowe Mungu akapenda tukaanza kituo kingine pale cha kuhubiri neno la Mungu katika nini ya Injili ya malaika watatu wa Ufunuo 14 na fungu la 6 na kuendelea.
Barikiwa, barikiwa sana. Kwa hivyo ulipata tu kuona picha na nyimbo ukapendezwa nayo. Labda ulipoona zile picha na zile nyimbo, kuna swali ambalo labda ningependa kukuuliza. Kwani ulikuwa wewe ni uko na habari kuhusiana na wana matengenezo ama kivipi?
Niko na habari. Kwanza mimi ni mwana matengenezo. Ni vile tu sijapata kikundi rasmi ambacho tunaweza kujiunga nacho kule Nyamira. Nimekuwa nikiombelea jambo hili na Mungu nikaona ni kama ametimiza maombi yangu.
Barikiwa, barikiwa sana. Kuna historia kubwa lakini leo atatupatia tu kiporo. Lakini mzee huyu ako na historia kubwa ambayo tutaweza kuupload hivi karibuni. Tutakuwa na session akitoa testimony vile ambavyo alitoka GC. Huyu ni mzee wa nguvu sana. Mungu akubariki sana. Kwa sasa tutawachia hapo. Haya.
Thank you, God bless you.
Amina. Haya, karibu mzee wetu.
Sana, salama sana.
Ujambo mzee?
Ni jambo sana.
Karibu sana. Ujumbe wetu ulipata vipi?
Huu ujumbe kwa majina, kwanza mimi ni Nelson Osoro, nyumbani ni kwetu huko Nyamira. Hii ujumbe nilisaa kuipokea kutoka kwa mwenzangu, rafiki yangu ambaye tumekuwa tukishughulika sana kuona ni jinsi gani neno la Mungu litakapokuwa likiendelea, maana tumekuwa tukiangalia hapa na hapa, tunaona makosa yako kweli kweli kwa kueneza hili Injili, na tunashindwa Mungu atafanyaje miujiza tukuje kupata washirika wale wanaendesha neno la Mungu Na kwa ukweli na haki. Sasa wakati rafiki yangu alikuwa anatembea akakuja kustukia na yeye kwa mfuto. Hii rafiki yangu ni mtu akitembea, sio mtu ya kuenda kwa makanisa yeyote, hata iwe ni ya Jumapili ya kuenda kusikiliza maneno ya vile wanahubiri, maana anajuanga wazi hawa ni mikora. Sasa akakuja kusikia hii ni ya Waadventista, lakini ni wana matengenezo. Yeye kuenda kusikiza akakuja kupata ya kwamba ile injili wanahubiri ni injili inaandamana na ile mateso tunayo kwa makanisa yetu ya Kiadventista wakati huu. Akakuja kuniambia ya kwamba mwenzangu, kuja tuende kusikiza, kuna maneno hapa nimepata. Na kwa kweli vile nimekuja nimeshangaa sana kuona kweli Mungu anaweka muujiza wake wakati wa mwisho. Nimeshangaa kuona vijana wale wamesee ongozwa na Roho Mtakatifu kwa kueneza hii injili kwa ukweli na haki. Ile kitu mimi naomba ni Mungu awabariki na awape hii roho isiti kukaa ndani mwenu, ili hii maneno muyalete kwa watu wote wapate kuyajua, na nina ukweli neno la Mungu litakuja kusikika na kuonekana mahali tulipotelea.
Barikiwa, barikiwa, barikiwa sana mzee. Kwa hivyo huyu aliambiwa tu na rafiki. Kwa hivyo na wewe unayotufuatilia, wakati unasikia ujumbe kama huu, usisite kuambia rafiki yako ya kwamba kuna kikosi cha wana matengenezo wanatengeneza mafundisho ama wanarudisha watu kwa misingi ya kweli. Maona kupitia rafiki ndugu yetu leo amekubali kuungana na sisi na pia amekubali kuanza safari hii pamoja. Kazi ya Mungu inafanyika kwa njia ya ajabu. Kwa hivyo usichoke na usiwe na maswali mengi kuhusiana na vile kazi itakavyofanyika. Wewe fanya kila ambacho unaweza na uwe tayari kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa ukamilifu. Basi mzee wetu, Mungu akubariki sana. Karibu, nafikiri tutaendelea kujifundisha mengi. Kwa sasa nafikiri Collins alikuwa na swali kwako. Collins alikuwa na swali kwako. Tumalizane kabisa alafu ndio baadaye tutaweza kwenda kwa mwingine. Tumishi Collins, karibu.
Lile swali ambalo nilikuwa nalo, nilikuwa na swali kuhusiana na kule ambako umetoka, ambalo ni kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Kwa vile mambo yalivyo, tunaona kwamba ujumbe huu wa matengenezo, tunaona kwamba population kubwa ambayo inapokea ujumbe huu ni population ya vijana wa kadri. Yaani katika wana matengenezo tuko na uhaba wa wazee. Na tunaona kwamba wazee wameweza kuzama katika makanisa haya ambayo ni ya nomino ya Waadventista wa Sabato chini ya General Conference. Sasa wewe ilifikia wapi? Umekuja kuona hapa kuna wazee wenzangu labda wa umri ambao umesonga, unakutana kwamba ni wa vijana ambao wanaendeleza Injili. Usikii kuwa uko upweke ama unasikia kuwa vipi?
Mimi ninafurahia kuona vijana wangu wakiendesha hili neno la Bwana. Maana Biblia inatuambia ya kwamba mfanye hii kazi mkiwa na nguvu. Wale wazee wenzangu nimewacha huko ni kwa kutotuelewa na hii injili vile inatakanga watu walimu wenye hekima. Sasa kama mzee anaweza kupata injili na asiwe na hekima, anaweza kuongozwa na njia zozote zile, bora tu amelipokea. Lakini mimi nimekuja kuipokea, mimi nimekuja kukaa kwa huko nikiwa na hekima ya kwamba neno la Mungu linafaa kufundishwa jinsi mnavyoifundisha. Ubarikiwe.
Asante. Na kule Nomino ambako umekaa miaka, kuna utofauti gani ambao uko unaonekana katika hiyo makanisa ya Nomino na hapa ambapo umeweza kuja? Kunaweza kuwa na utofauti gani kwa jinsi ya ibada ama mfumo wa ibada unavyoendelea katika labda siku ya Sabato?
Asante sana kwa swali. Kitu ya kwanza nilikosa kuelewana na hao ni vile jinsi wamekuwa wakituendeza. Yaani maandishi ya Mungu kwa kila njia wanayasomaka wakisema Mungu hakufikiria kufanya hii, ama neno likisema yeye anapindua anasema ati hii haikukuwa inamaanisha hivi.
Okay.
Sasa hii anaanza kuinterpret kinyume.
Aha.
Sasa tukakuja kushangaa hii roho ya kuinterpret kinyume ni roho nyingine ya ikakuja kuniogopesa. Kitu ya pili, pesa ikawa ni chanzo ya shida. Sasa tangu asubuhi vile tu mnaanza ibada ni kushughulika maneno ya pesa mpaka mtakavyofunga kanisa. Sasa imefika wakati wakiingia kanisa kuanzia saa 4 hivi, saa 3 hivi, saa 7, saa 6, saa 6:30, saa 7 wamefunga jioni, hakuna kipindi, maneno ya unabii hakuna, hii vitabu ya Ellen G. White hakuna. Sasa tukakuja kuona hii kanisa ni kanisa lilianguka zamani.
Asante. Sasa katika sehemu hii ya Kisii ulikuwa unashiriki katika kanisa lipi hapa Karibu ama huko Nyamira ulikuwa unashiriki kanisa lipi?
Nilikuwa nashiriki kanisa la Menyingo Adventist Church Conference ni Nyamira.
Asante. Asante sana mzee, barikiwa. Kwa kuwa tumeona kanisa hili si kwamba alikuwa na ukweli, lilikuwa na ukweli, lakini ni vile viongozi wameamua kuficha ukweli na hawajaamua kuweka wazi mbele ya washiriki. Na vile ulivyosema ni mambo ambayo yalikuwa yametabiriwa ya kwamba kutatokea na falsafa mpya ya kujifundisha neno la Mungu ambayo inaitwa theology. Kwa hivyo mchungaji anaenda anasomea theology, anapatiwa interpretation nyingine kando na ile neno la Mungu, ambaye anaondoka kwa mpango mzima wa theolojia ya Mungu ambayo ilikuwa ni the Bible and the Bible alone. Lakini unakuta ya kwamba sasa watu wanaweka mawazo yao ndani ya Biblia, wanachukua vitu ambavyo Mungu hakukusudia kuwa ni vitu ambavyo wanaweza kuwapatia washiriki wao. Lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa umesikia sauti yake na umeweza kuondoka katika mfumo huo. Unakadiria kuweza kuwa aje tunapoendelea katika safari hii ya imani, ama uko na matarajio yapi tunapoendelea katika safari hii ya imani?
Mimi matarajio niko naye ni mtuombee tu tukue na roho na nguvu ya kuandamana na nyinyi wakati wowote mpaka tutakapomaliza mwenendo.
Asante, Bwana akubariki sana.
Safari ya dunia.
Asante, Bwana akubariki. Kwako Isaac.
Aya, asante. Unaweza ukampatia ndugu yetu pia naye, unaweza iweka tu pale. Nafikiri ya kwamba tunaendelea vizuri na pia mumesikiliza habari ya mzee wetu. Kuna mambo mengi, kazi ya Mungu inaendelea ikifanyika na Mungu anaendelea kujichagulia walio wake. Hebu tusikilize pia mzee mmoja hapa ambaye anaitwa Erastus Morara. Erastus Morara, naamini ya kwamba wewe unatoka Nyamira na wewe ndio ulikuwa wa kwanza pale kusikiliza ujumbe wetu. Sijui ilikuwa ni siku ya pili ama ya tatu. Ilikuwa kuwaje ukavutiwa na kusikiliza na kukaa pale? Maana nilikuwa nakuona unakuja mapema unaketi pale nyuma. Ilikuwa kuwaje?
Mimi kwa majina naitwa Erastus Morara. Napenda sana maneno ya Mungu. Lakini nikiwa katika shughuli zangu kule Nyamira nilipata mahubiri ambayo yanahubiri juu ya unabii. Kuangalia nikaona wanyama wale ambao wametajwa kwa unabii, wakanivuta, nikajua hao watu lazima wawe ni watu wanahubiri unabii wa kipindi hichi cha mwisho. Nilipokaribia nikapata maneno hapo makubwa mageni. Kwanza nilikuwa kule Nairobi karibu miaka 20 imepita, nilipata mtu mmoja akihubiri injili juu ya msalaba. Hii msalaba ambao umekuja logo.
Hiyo logo yenye kwa SDA. Miaka 20 iliyopita.
Miaka 20 hivi ambayo imepita. Nikapata huyu mtu ako na upinzani mkali, watu wanapishana na yeye akiwaambia hii logo haistahili, na wenzake naona wanapishana, wakuwa na mapishano makali. Hata mimi nikachanganyikiwa. Sasa vile ilikuwa katikati ya town huko Nairobi. Nikaenda hapo siku ya pili sikumpata. Sasa nikipita pale Nyamira nikapata mkihubiri juu ya logo. Enyewe mimi logo ya kwanza si kuifikia. Hapo ndio nilikuja kujua logo ya kwanza yenye ilikuweko ni logo ya malaika watatu. Na hii ingine ni vile huyo jamaa tulikutana na yeye kule Nairobi alikuwa anapishana anasema sisi wa Adventista hatuendi na misalaba. Hii mambo ya misalaba hii ni ukora iko hapa na hii ni kuharibu kanisa. Kuna wakora wameingia kwa kanisa na wameiharibu. Sasa wameanza kuleta mafundisho ambaye sio mafundisho ambaye yanastahili kwa Waadventista. Sasa nilipokaa huko Nyamira nikaona jinsi vile wale vijana tulikutana na wao wanahubiri kwa ujasiri sana. Nikakaa nikasikiza ujumbe wao, nikapata ni ile injili ambayo nimekuwa nikiombea sana. Nilikuwa natamani sana nipate watu ambayo wanahubiri ukweli wa Mungu vile ulivyo, tuweze kuambatana nao, tumwabudu Mungu vile anataka. Nikapata sasa, hapo ndio nimefika, nikasema sasa hapa ndipo na sitoki hapa. Ikabidi ninaenda kazini, lakini ikifika jioni saa 11 nakimbia nakuja kusikia hiyo mahubiri.
Karibu siku 3 hivi niliattend pale, nikapata ni mahubiri ya ukweli na ni mahubiri ambaye yalikuwa na uzito sana yakihubiriwa. Nilipofanya survey pale karibu penye walikuwa wanahubiria, nilipata watu wengi wanaosikia huo ujumbe, lakini sasa wengine wanasema hii mahubiri yao ni mzuri kabisa, lakini sasa wametaja wahubiri wengine wa makanisa hii tunaenda kanisa kama hii ya huyu tunaita Awori, Ezekieli, nikapata wanalalamika lalamika, lakini ujumbe wamekubali, lakini sasa hawataki manabii wao watajwe.
Awori, na wengineo.
Nikasema sasa hapa ndio ukweli huko. Nikakaa hapo nikasikia huo ujumbe mpaka niweka sana. Siku ya Ijumaa nilikuwa nataka kujua wanaenda kushiriki wapi ili niambatane nao tuendelee na huo ujumbe ambayo nimepata. Nimekuwa nikiutafuta sana ujumbe wa ukweli wa Mungu. Tangu siku hiyo sasa tukakuja tukapata mahali pale Nyamira Tente pamoja na mshirika wetu Mzee Elda Kaunda, tukapata ameshughulika, ametafuta mahali. Bado sasa tuko hapo tunaendelea kujifunza neno la Mungu pamoja na hao vijana ambao walikuja, kijana kama Peter, Demo na wengine. Sasa tuko pamoja kwa ajili ya safari hii ya mbinguni na tunafurahi sana. Tangu nijiunge na kikundi hiki, mimi ninasikia vizuri, niko free, ninaabudu Mungu. Maana kule tulikuwa tukiabudu tunaenda tu kama watu wa Katoliki. Tunafika kufika saa 6 tukitoka kanisa ni hivyo, kila mtu ameenda shughuli zake, wengine wameenda biashara ya maziwa, wengine wameenda. Kuna hata kitu yenye ilinichukiza sana kwa kanisa lenye nilikuwa nakaa, mzee mkubwa wa kanisa anafanya biashara ya kuuza madawa ya kienyeji, lakini jina lake linatajwa vibaya. Anaitwa mchawi, kuna vitu alikuwa anafanya kama uchawi uchawi hivi. Sasa kwenda kufuatilia ukweli nikapata huyu mtu kweli ni mchawi. Maana alikuwa amejiunga, anaenda kwa waganga, anachukua madawa fulani huko, anakuja kudanganya ni roho wa Mungu anatumia.
Na alikuwa kanisani.
Na kwa kanisa, na yeye ndio mzee mkubwa wa kanisa.
Alikuwa anasimamia sekta ya health.
Sekta ya
Anasimamia anauza madawa ya habo.
Madawa ya hapo. Sasa nikapata wamechanganya uchawi umeingia ndani ya kanisa. Maana huyo mzee nilikuwa nisikia anatembea hata na irisi. Sasa nikapata ni waganga wanaongoza kanisa la Mungu. Nikakuja kupata hapa hakuna ukweli wa Mungu. Tumeungana na watu ambao wanatupeleka kwa upotefu. Ndio nikamwambia huyu rafiki yangu Nelson huyu Joma, nikamwambia tunastahili tutafute watu ambaye wanaabudu Mungu kwa haki na roho na kweli. Tuungane nao. Mimi sioni kama kuna kanisa hapa. Sasa vile tulikutana na hawa vijana hawa wana matengenezo, mimi nilisema sasa tumefika nyumbani, wacha tutembee pamoja mpaka tufike mbinguni.
Amina.
Na ninawaombea sana usiku na mchana, Mungu awashikilie, tutembee pamoja, tuhubiri ukweli wa Mungu vile ulivyo mpaka tufike mbinguni.
Barikiwa, barikiwa sana.
Asante sana.
Asante sana kwa ushuhuda wako na naamini ya kwamba Mungu anasikia maombi yenu. Tuna jambo la kushukuru sana kwamba tumeenda pale Nyamira na tukahubiri, lakini tukabahatika kupata wazee. Vijana wenzetu hawakutukubali, labda tuko na vijana kama watatu peke yake waliokubali, lakini majority ya wengi walikataa. Kwa hivyo mimi nashukuru, kwa hivyo nafurahi sana wazee kukubali habari hii, na mimi naomba tu tuweze kuwa wajasiri, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo, na mahali ambapo naweza nikakosea kama kijana, maana mzee anaona mbele, pia unanirekebisha. Na mahali ambapo pia mzee unaweza ukakosea, maana unaweza kuja na dhana ya kule. Basi ninaposema hivi na unaona yenyewe kweli haifai, ni vizuri unasikiliza. Maana tunahitajika tusaidiane, tushikane mikono. Hii Kisii ni kubwa. Lakini Kisii hii siwezi nikahubiri peke yangu. Lazima tusaidiane, wazee na wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya ujumbe huu. Vile ulivyo na kiu hivyo na kutaka kusimama kwenye misingi ya kweli, ndivyo kuna watu wengi katika sehemu mbalimbali ambayo sisi hatujui. Hatujui kabisa. Na Mungu anahitaji awatoe kule kama vile alivyowatoa nyinyi. Kwa hivyo kufanya kazi hiyo ni sisi kusaidiana, tuwe kwa maombi na tuweze kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu inafanywa kwa utaratibu ambaye inafaa, ambaye inaeleweka.
Sana sana hii Kisii nimejaribu kutembea na nimejaribu kuhubiri sehemu mbalimbali na nimegundua sehemu ya Kisii ni sehemu ambayo watu wako na mioyo migumu. Sijui kama nyinyi mnashuhudia jambo kama hilo.
Sana.
Na wale ambao wanaweza kubali kuamini ujumbe huu wanakuja wakiwa na misimamo ingine hata inapita misimamo ya Biblia. Yani wanakuwa radical. Sasa inakuwa ni changamoto. Unaweza kuja wamekubali ujumbe, baadaye unapata kumbe watu wako na mambo zao. Kwa hivyo sisi barikiwa mama. Kwa hivyo sisi tunahitaji sasa kama wazee tusaidiane na pamoja tukubali Biblia tuelekeze, hata kama tutakuwa wawili, hata kama tutabaki watatu, lakini ukweli uhubiriwe kwa njia inayofaa. Najua ya kwamba safari ndio mmeanza. Amina, barikiwa. Haya, karibu karibu. Asante. Naamini ya kwamba safari ndiyo imeanza. Kuna ubatizo, kuna mambo mengi ambayo tunafaa tuweze kuyafanya ili tuweze kusimamisha miguu yetu katika imani.
Kabisa.
Nafikiri hiyo itafanyika baada ya sasa sisi kuelewa misingi ya imani nini, ndio baadaye tuingie katika maji kuweza kuwabatiza. Kila ambacho mimi naomba ni ya kwamba mniombee na mimi niwaombee, tuombeane.
Tuombeane.
Kama vile ambavyo amesema ya kwamba yule mwenye alikuwa anauza dawa pale ni mchawi. Pia nimepata fununu ya kwamba wachungaji wengi sana Kisii huko ni wachawi.
Ni wachawi kabisa.
Na Wameshika cheo kubwa kubwa katika sekta Kwenye hii makanisa.
Kwa makanisa.
Kwa hivyo inawezekana kuwa hawa washirika ambao wanaenda SDA katika eneo hili la Kisii, tuseme eneo hili la Kisii, inaweza kuwa wamefungwa na uchawi na wana habari Kwa hivyo kazi hii ya kufanya, kazi hii ambayo tunahitajika tuifanye Kisii, inamaanisha tunahitaji maombi sana.
kabisa.
Ndio.
In fact, wakati utakapoona ninahubiri, inafaa unapiga magoti sana unaniombea, maana si deal na mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye ametumia na watu ambao wanahitajika wasikilize ujumbe huenda wamefungwa pia na Kwa hivyo kazi ambayo tuko nayo ni kazi kubwa, na hata wewe unayetufuatilia, tuombee, tusaidie kwa maombi ili tuhakikishe ya kwamba kazi hii inaweza kufanyika kwa njia inayofaa Sijui uko na lipi la kusema mtumishi Collins la mwisho, alafu ndio baadaye tuweze kumaliza.
uchawi, uchawi. kabisa.
Unaweza ukachukua pale mic uweze kusema jambo la mwisho tunapojaribu kuangalia vile kazi ya Mungu itakavyofanyika pamoja na kuchukua maoni ya wale ambao wamejiunga na sisi hivi karibuni.
Asante. Mimi niweza kuwashukuru wazee kwa kuweza kukubali mwito wa Mungu alivyowaita, na karibu katika safari hii ya imani, na tusitarajia kwamba itakuwa rahisi. Safari ya imani iko na changamoto zake. Safari ya imani inahitaji tuwe na roho ambayo ni ya ujasiri kwa ajili ya kuikamilisha. Maana tusipokuwa na roho ya ujasiri na pia tumuombe Mungu atuweze kutupatia roho wake, itakuwa ni vigumu sana kuendelea, kwa sababu kuna hali za kukatisha tamaa katika safari ya imani. Haitakuwa rahisi vile, kwa sababu pambano lililo mbele yetu ni pambano ambalo ni kubwa na ni pambano ambalo limefichika. Kwa hivyo tutawaombea wazee ili muweze kukaa katika imani, kudumu katika imani. Na sisi hapa hatutengenezi washirika, sisi tunatengeneza wahubiri. Nyinyi wazee nanyi muwe wahubiri, muende kuvuta wazee. Huenda mimi lugha yangu ya kijana huenda isiwavute wazee, lakini huenda nyinyi nanyi mkitumiwa na Mungu mtawavuta wale wazee wengine na wataweza kuungana pamoja nasi katika imani. Zaidi ya yote tuombee kazi hii kwa sababu iko na changamoto kubwa na iko na mambo kubwa, maana ufalme tunao dili nao ni ufalme wa giza, na tunahitaji nguvu, tunahitaji umoja kwa ajili ya kukamilisha kazi hii. Kwa hivyo mbarikie wale wanaotufuatilia katika mitandao, barikiwe, tuombeeni, supportini kazi ya Mungu iweze kuendelea na Mungu awabariki. Asante.
Haya, asanteni. Basi nafikiri ya kwamba hii imekuwa ni kionjo. Kuna mambo mengi ambayo tukikaa chini tunaweza tukaongea mpaka kesho asubuhi. Kwa mfano mzee wetu huyu hapa mnayemuona ni mzee ambaye amesumbua Nomino sana kutoka miaka ya 2001. Amewekwa mpaka kwa gazeti. Kwa hivyo najaribu kuangalia ni siku gani tunaweza tukakaa vizuri akatupatia hiyo historia angalau na wewe nayo ukapata kuwa na motive, kuwa na nguvu ya kuweza kujua ya kwamba kazi ya Reformation sio kazi ambayo ni changa ama sio kazi ambayo inafanyika kihivi hivi. Maana kuna watu wanachukulia wanasema hawa vijana, kumbe ilianza kitambo na Mungu ako na lengo, kwa nini ametupatanisha. Kwa hivyo kuna ushuhuda mkubwa wa mzee huyu. Kwa hivyo tutakapoketi chini, yeye atakuja hivi karibuni. Mtumishi Collins, ningeomba uweze kutumalizia kwa ombi, utuombee, alafu ndio baadaye tuweze kuondoka. Tutapiga tu magoti, utuombee, alafu ndio tuweze kumalizia hapo.
Sawa, watu wa Mungu tuombe. Tunalishukuru na kulimidi jina lako mtakatifu, Baba Mungu wetu. Kupitia kwa jina la Yesu tunakuja miguuni pako kwa ajili ya hawa wazee wa imani uliowaita ukawavua kutoka katika kanisa lililoanguka, kanisa la Waadventista wa Sabato. Asante kwa mioyo hii uliojitwalia. Bwana, tusaidie kwa ajili ya kuwahekimisha, kuwalisha chakula wanachostahili kula, tuwaandae waweze kuwa walimu wako na waweze kuwa wahubiri mashuhuri watakaotetemesha mji wa Kisii kwa ajili ya kuingiza watu katika kundi lako. Kazi yako katika mji wa Kisii naiombea, Mungu ukafungue njia, ukafungue mianya iliyofungika na milango, kwa sababu tunajua mji huu wa Kisii kuna wingu nzito limetanda juu yake. Kristo, tunakusihi tutumie kama vyombo kwa ajili ya kupitisha ujumbe wa malaika watatu katika sehemu hii. Shetani amewafungia wengi katika dini na dhehebu iliyoanguka, wengine hawana habari, wengine kwa mioyo iliyokuwa migumu. Kristo, tunakuomba kwamba ukawasaidia wakaweza kusikia sauti yako ikiwaita kutoka katika system zilizoanguka. Kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Pengine pia niwatangazia kwamba Kisii nini Nyamira tutaweza kurudi na tutaweza kuwa na mkutano mkubwa town. Najua tulihubiri nyuma ya town na ni kama Mungu alikuwa na kusudio la ujumbe waweze kuwafikia hawa. Kwa hivyo tutakapoingia town kwenyewe, nafikiri ya kwamba Mungu ataendelea kujitukuza na jambo hilo tuliweka kwa maombi. Mungu awabariki sana.
Umekaribishwa sana Nyamira.
Muwe na wakati mwema.
Mungu afungue milango.
Asante.
Thank you.
Asante.
Barikiwa.
Haya.
Thank you.
Kwa hivyo kwa minyikwa.
Barikiwa Collins.
Yes.